Ambayo naomba tuzungumze katika muda huu wa asubuhi kwa wale walio asubuhi. Maneno machache tuzungumze katika mchana huu wa leo kwa ninyi wote ambao mko mchana, na maneno machache kwa ninyi tuzungumze katika usiku wa leo kwa ninyi ambao majira yenu yanasema ya kwamba mko usiku. Na katika kuendelea na mazungumzo yetu haya, naomba tu nitangulize kusoma kile kitabu cha Biblia. Kuna mistari michache ambayo ninataka niisome ili kutuweka vizuri kwenye kile ambacho tutakwenda kukizungumzia, ambacho nimekwisha kukizungumza ya kwamba tunachokizungumzia na kuendelea kukiongelea ni Ijue Kongo Yako, ambao lengo letu ni kukufanya wewe Mkongomani pamoja na mgeni ambaye unaishi katika nchi ya Kongo, unajua nchi ya Kongo, uweze kuijua na kuielewa vizuri nchi hii ya Kongo ni nchi gani na imetofautianaje na nchi zingine. Na bila kukawia, naomba tu niangalie kwenye hiki kitabu cha Mhubiri. Katika vitabu vingi vya Biblia kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ile ya kwanza ule mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Mhubiri sura ile ya kwanza mstari wa 9 na ule mstari wa 10 unasema hivi, nasoma kwa Kiswahili chepesi. Nasema ya kwamba lile ambalo limetokea ndilo litakalotokea, na lile ambalo limefanywa ndilo litakalofanywa, na kwa hiyo hakuna jambo jipya chini ya mbingu. Je, kuna lolote ambalo mtu anaweza kusema juu yake, ona hili ni jipya? Tayari limekuweko tangu wakati usio na kipimo. Jambo ambalo limetokea lilikuweko kabla ya wakati wetu. Hiki ni kitabu cha Mhubiri ambacho ni kimoja kati ya vitabu vingi ambavyo vinapatikana katika Biblia. Naomba pia tusome andiko lingine katika hiki kitabu cha Timoteo wa pili. Timoteo wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa 16 hadi 17. Timoteo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Nasoma tena. Unasema ya kwamba andiko lolote limeongozwa na Roho ya Mungu, nalo ni lenye faida kwa kufundisha, kwa kukaripia, kwa kunyoosha mambo, kwa kutia nidhamu katika uadilifu, ili mtu wa Mungu awe na uwezo kamili, akiwa na vifaa kamili kwa ajili ya kila kazi njema. Nikukaribishe mara nyingine tena wewe ambaye umepata muda wa kunisikiliza katika kupitia kipindi hiki cha Ijue Kongo Yako. Hiki ni kipindi ambacho kinaletwa kwako na mwalimu na nabii Ngena Elélwa Wa'énwa kutoka kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mazungumzo yetu haya mchana wa leo na asubuhi ya leo au jioni ya leo, tuna maneno matatu makubwa ambayo ninataka niyakumbushe, licha ya kwamba nimekwenda kuyazungumza sana katika vipindi vingine vilivyotangulia. Katika swala zima la kuijua nchi ya Kongo kuna mambo matatu muhimu ambayo tunatakiwa tuyajue na kuyaelewa vizuri. Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kulijua ni kuonekana kwa nchi ya Kongo na sifa zake zote. Kuonekana kwa nchi ya Kongo na sifa zake. Na ikiwa kuna habari ya sifa, pia kuna aibu ya Kongo ipo. Kwa hiyo kama kuna sifa saba, lazima kuwepo na aibu saba za nchi. Pia jambo la pili ni kuonekana kwa uharibifu nchini Kongo. Katika mambo ambayo tunatakiwa tuyaangalie katika swala zima la Kongo ni kuonekana kwa uharibifu katika nchi ya Kongo. Wakati tunapozungumzia swala la uharibifu, lazima tuzungumzie pia na kuonekana kwa waharibifu ambao walioiharibu hiyo Kongo. Na pamoja na hiyo, la tatu kabisa ni kuonekana kwa matumaini ya baadaye kwa ajili ya nchi na wananchi wa Kongo. Jambo la tatu ambalo tutakwenda kulizungumzia ni matumaini ya baadaye ya nchi kwa ajili ya nchi na wananchi wa Kongo. Katika vipindi vyetu vijavyo kuanzia sasa, tutakwenda kuzungumzia sana maneno haya, tutakwenda kuangalia sana maneno haya, na ni kwa sababu ya maneno haya nimekwenda kukukaribisha na kusogeza kwenye kipindi hiki na kuomba ya kwamba utakapokuwa umesikiliza maneno haya, usikae nayo peke yako, jaribu kuyatumia, kuyatuma kwa wengine, jaribu kuwahusisha wengine waweze kunufaika nayo, kama mimi nilivyojisikia kwamba nikuhusishe na wewe uweze kuyajua na kuwa msaada kwa watu wengine. Na ili kuendelea na mazungumzo haya, kama nilivyosema, mazungumzo yetu na mafundisho yetu haya yataongozwa na kile kitabu cha Biblia. Lakini wakati tunapozungumzia swala la kitabu cha Biblia, naomba ni uweke wazi sababu za kukitumia kitabu hiki. Ni kwamba lengo langu sana Kitumia kitabu hiki ni kutangazia Wakongomani mpango wa Mungu juu ya dunia, kuwatangazia Wakongomani mpango wa Mungu juu ya dunia na kuwafundisha ili kuwaelimisha wapate kujua nchi yao na kujijua wenyewe. Kwa kutumia kitabu hiki, naomba nitangaze mpango wa Mungu kwa ajili ya dunia, Wakongomani waujue. Na pia kupitia kitabu hiki naomba nitumie fursa hii ili kuwafundisha na kuwaelimisha raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mahali popote walipo, ili waweze kujijua wenyewe na kuijua nchi yao vizuri, na hatimaye waweze kuangalia nini wanachoweza kukifanya leo na kesho ili kujiandaa kwa ajili ya kazi njema zinazoweza kuifanya nchi yao vizuri, kwa sababu watu wanaotegemewa kufanya kazi njema zinazoweza kuifanya nchi yao kuwa nzuri ni wao wenyewe, pamoja na marafiki zao, pamoja na majirani zao ambao pia wana nia ya kuishi katika nchi ya Kongo. Watu hawa hatuwezi tukawaacha hivyo, lazima waelimishwe, lazima wafundishwe, hatimaye waweze kufikia malengo mazuri ambao wote wanaadhimia kuyafanya katika nchi hiyo. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni moja, ni lengo muhimu na madhubuti ya mimi kutumia Biblia hii. Niombe nikuondoe kwa habari za imani tofauti zilizopo. Sijaitumia Biblia hii kwa sababu mimi ni Mprotestanti au mimi ni Mromani au mimi ni Muislamu au mimi ni nani. Nimeitumia Biblia hii kama raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na walengwa wangu katika mafundisho haya sio wa Protestanti, sio wa Romani wala sio Waislamu, isipokuwa ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nimekitumia kitabu hiki kwa sababu ni kitabu pekee ambacho kimezungumzia sana historia za nchi ya Israeli. Na hii Kongo ninayozungumzia pia ni nchi. Kwa hiyo kwa kuangalia swala zima la nchi ya Kongo lazima tuangalie pia historia za nchi zingine. Na ndio maana ukiangalia nyuma yangu kuna ramani ya dunia. Nimeangalia angalia katika nchi zote ni historia ipi ambayo inayofanana na nchi ya Kongo. Nimekwenda kuona pekee ni historia ya nchi ya Israeli ambayo imekwenda kufanana na nchi ya Kongo. Na hiyo ni sababu madhubuti nitaendelea kutumia kitabu hiki kwa sababu ni kitabu cha historia ya nchi ya Israeli. Pamoja na hiyo ni kitabu ambacho kina historia inayofanana sana na historia ya nchi ya Kongo. Kwa hiyo ni kuombe tu uweke kando masuala ya imani yako, ikiwa wewe ni Protestanti, uweke kando, ikiwa wewe ni Mromani, uweke kando, ikiwa wewe ni nani, uweke kando. Hii sijaja kufanya hizo injili za namna hiyo. Nimekuja tu kuwatangazia Wakongomani mpango wa Mungu na kuwaelimisha ili waweze kujua na kujijua wenyewe, wajue nchi yao na kujijua wenyewe, hatimaye waweze kuchukua hatua kwa ajili ya kazi njema zinazoweza kuwasaidia kuifanya nchi yao kuwa nzuri baadaye kwa ajili yao na watoto wao baadaye. Na wakati tunapoendelea na mafundisho yetu katika kitabu hiki cha Biblia, kwa kuangalia humu katika kitabu cha Biblia pia kuna historia tatu kubwa ambazo tutakwenda kuzizungumzia katika vipindi vyetu vitakavyotokea huko mbeleni. Na ni historia hizo tatu ambazo tutakwenda kuziunganisha na maisha ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo ni nchi yetu, ambayo ni nchi yako mwenyewe.
Baba, tunakusihi kwa neema yako na upendo wako, tusaidie Bwana, kuleta amani katika nchi yetu ya Kongo.
Na katika Biblia kuna historia, kuna ile historia ya bustani ya Edeni. Hii historia tutakwenda kuiangalia vizuri.
Ona Bwana jinsi tumesumbuka, tumeteseka Bwana, maisha ya shida, maisha ya ukimbizini, Mungu Mtakatifu, tunakusihi kwa neema yako e Mfalme, angalia nchi yetu Bwana, angalia jinsi tumekaa katika hali ya ukiwa, hali ya taabu, hali ya shida.
Tutakwenda kujifunza mambo makubwa ya historia hii. Pamoja na hiyo, tutakwenda kujifunza historia ya nchi ya Kanani. Historia ya nchi ya Kanani, kuna mambo mengi ya kujifunza kwa ajili ya nchi ya Kongo. Pamoja na hiyo, kuna ile historia inayozungumzwa ya nchi inayoitwa nchi ya mbinguni au nchi ya Yerusalemu mpya.
Bwana, tunahitaji neema yako, ponya nchi yetu e Bwana, leta amani katika nchi yetu e Mungu wa amani, ili Mungu tukapate kufaidi matunda ya nchi yetu.
Pia tutakwenda kujifunza historia hizi tatu na kuangalia ni nini ambacho kinaweza kutusaidia kwa ajili ya kuijua Kongo yetu vizuri, pamoja na kujijua sisi wenyewe.
Tazama nchi yetu iyumbe Bwana, imezungukwa na kila kitu, lakini Bwana tunashindwa kufaidi matunda ya nchi yetu kwa sababu ya kutokuwa na amani, kwa sababu ya vurugu na shida. Tunateseka, tunaona shida. Baba, tunakuomba utusaidie, leta amani katika nchi yetu Bwana, ili Mungu tupate kurejea katika nchi yetu, tupate kurejea Bwana, tukawa na amani katika nchi yetu.
Kwa hiyo ni kwa sababu ya mambo hayo nimekuja mbele zako leo nikikuomba ya kwamba tuendelee kuwa pamoja. Nina dakika chache tu ambamo ninafikiri nizungumza maneno machache ambayo yatakuwa muhimu kwako.
Tunakushukuru Mungu mkubwa, kwa sababu naamini maombi yetu Baba umeyasikia na atapata kibali machoni pako.
Nililolisema ni kwamba nimejisikia kwamba nisikae na haya maneno peke yangu.
Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu.
Nimejisikia kwamba ni ya share kwako, nimejisikia kwamba nikuhusishe na wewe uwe nayo.
Amen.
Lengo langu ni kwamba nikufanye na wewe uwe msaada wa watu wengine waweze kuyajua haya, kwa sababu ni mpango wa Mungu na ni maneno ya Mungu ambayo yameletwa kwa ajili yetu leo. Na katika maneno yote ambayo tumekwenda kuyasema, nimesema ya kwamba tutakwenda kuangalia nchi ya Kongo. Lengo letu ni kwamba uijue. Hivi wakati umeanza kuzungumza ya kwamba wewe ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, una uhakika kwamba unaijua vizuri nchi ya Kongo? Una uhakika kwamba umeitambua vizuri nchi ya Kongo? Je, una uwezo gani wa kuwaelewesha watu wengine kuijua nchi ya Kongo jinsi ilivyo? Kwa sababu inavyoonekana leo ni kwamba raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wenyewe hawajaitambua na hawaielewi vizuri nchi yao.
Hata wageni pia ambao wanaotamani kuishi katika nchi ya Kongo, inawezekana na imeonekana wazi ya kwamba na wao pia hawajaielewa hiyo nchi na hawaijui vizuri. Lakini kupitia maneno haya machache, ngoja tuangalie baadhi ya vile maneno vidogo vidogo, vijimambo vidogo vidogo ambavyo vimefanywa kwa ajili ya nchi hii vinavyoweza kutusaidia sisi kuielewa vizuri. Na leo hatutamaliza maneno yote, lakini hacha leo uwe mwanzo wa kipindi chetu cha Ijue Kongo Yako. Na ili kuijua Kongo yako, naomba nitangaze, nianze na kutangaza zile sifa na aibu saba za nchi ya Kongo. Zile sifa na aibu saba za nchi ya Kongo. Wakati tunakwenda kutangaza hizi, tumekwisha kusoma Biblia katika kitabu cha Mhubiri. Yule msemaji amesema ya kwamba hakuna jambo jipya duniani, ya kwamba mambo yote ambayo yanatokea tayari yamekwisha kutokea, yamekwisha kuonekana. Ikiwa sisi tunaishi, inamaanisha kwamba hapo kulikuwepo na watu walioishi. Ikiwa Kongo ipo jinsi ilivyo, basi jua kwamba kuna nchi nyingine zilizoishi hivyo hivyo, na mojawapo ni nchi ya Israeli. Na katika kile kitabu cha Timotheo wa pili tumekwenda kusoma ya kwamba anasema ya kwamba kila neno lililoandikwa katika kitabu hiki cha Biblia linaweza kumsaidia mtu kujifunza na linaweza kumwezesha huyu mtu kuwa mtu mkamilifu, mwananchi mwema na raia mwema wa nchi yake, ambaye anaweza akafanya kazi nzuri zinazoweza kuifanya nchi yake kuwa nzuri. Lakini ngoja tuangalie sifa na aibu za nchi ya Kongo. Kuna sifa saba na aibu saba za nchi ya Kongo. Na katika hizi sifa saba, sifa ya kwanza ni kwamba nchi ya Kongo ni nchi yenye maumbile ya kipekee duniani. Kama ulikuwa hujaijua vizuri, nchi ya Kongo ni nchi yenye maumbile yaliyo tofauti sana na nchi zingine zote duniani. Ni nchi yenye ramani ya kipekee, nchi inayozungukwa na nchi tisa. Ni nchi yenye maumbile yaliyo tofauti sana. Ni nchi ambayo ukiangalia jinsi ilivyojengwa, jinsi ilivyoundwa, milima yake, mito yake, misitu yake na kadhalika, ni nchi iliyo tofauti tofauti, maumbile yake hayafanani na nchi zingine. Hiyo ni sifa yake ya pekee duniani kote. Lakini tuangalie, licha ya kwamba nchi hii imekuwa na sifa hiyo kubwa na nzuri kuliko nchi zingine zote, pia nchi hii imekwenda kurisi kuwa nchi, imekuwa na aibu ya kuwa nchi isiyo na utaratibu duniani kote. Imekuwa ni nchi isiyo na utaratibu duniani kote. Katika nchi zingine zote zina taratibu zake, lakini Kongo haina utaratibu. Ni nchi ambayo kila mtu anafanya kila anachokitaka mwenyewe. Tuangalie sifa ya pili. Sifa ya pili inasemekana ya kwamba nchi ya Kongo ni nchi yenye asili ya kifalme na nchi iliyo na siasa zilizo tofauti na nchi zingine zote duniani. Nchi ya Kongo ni nchi yenye siasa za kifalme na siasa zake ziko tofauti sana na siasa za nchi zingine. Nafikiri wewe mwenyewe unaendelea kuona kitu kinachopitika kwenye ngazi zote za kisiasa nchini Kongo. Ni mambo ambayo yanaendelea kuwashangaza watu. Ni mambo ambayo hajawahi kupitika katika nchi zingine zote. Ni kwa sababu siasa za nchi ni siasa ambazo ziko tofauti na nchi zingine zote. Lakini pamoja na hiyo, nchi hii ina aibu yake ya pili duniani kote. Imesemekana kwamba ni nchi ambayo imewahi kutawaliwa na viongozi wengi ambao hawana sifa za kuwa viongozi wa nchi. Viongozi ambao wamelaumiwa kwa makosa ambayo hayawezi yakatendwa na viongozi. Hiyo ni aibu ya pili ambayo imekwenda kuibana nchi ya Kongo. Licha kwamba imeonekana kwamba ina sifa za kuwa na siasa zilizo tofauti na nchi zingine zote. Imekuwa nchi ya kifalme, lakini imekwenda kutawaliwa na viongozi ambao hawana sifa za kuwa viongozi. Huu ni ushahidi tosha ambao umeonekana katika vizazi vyetu vyote. Katika sifa yake ya tatu, nchi ya Kongo imeonekana ya kwamba ni nchi nzuri kuliko nchi zingine zote duniani. Hakuna nchi nzuri kama nchi ya Kongo duniani, haipo. Inaitwa ni pambo la dunia ya sasa, kama vile Israeli ilivyoitwa pambo la dunia kwa wakati ule. Lakini pambo la dunia la sasa hivi ni nchi ya Israeli. Ndio maana tumekwenda kugundua ya kwamba Nchi ya Israeli ni nchi ya kujifunza, na lazima tuitumie nchi ya Israeli ili tuweze kuangalia ni nini, ni jinsi gani tunaweza kuijua nchi ya Kongo. Lakini pamoja na kwamba nchi ya Kongo ni pambo la dunia, tunakwenda kugundua ya kwamba nchi hii ya Kongo duniani ni nchi ya kwanza iliyoharibika. Ni nchi ya kwanza isiyo na sifa yoyote. Ni nchi ambayo imekwenda kuharibika kabisa kabisa, imeharibika. Katika nchi ambazo zimekwenda kupoteza sifa zake, nchi ya Kongo ni nchi ambayo imepoteza sifa kabisa. Imehesabiwa katika nchi zisizo nzuri duniani. Haina urembo wowote, haiwezi ikatamanika kabisa. Hiyo ni aibu ya tatu ya nchi ya Kongo. Pia nchi ya Kongo tumekwenda kuiona ya kwamba ni nchi ambayo imejengwa juu ya misingi ya unabii. Kwenye sifa yake ya nne, imejengwa kwenye misingi ya unabii. Lakini licha ya kwamba nchi imejengwa juu ya misingi ya unabii, ya kwamba maneno yote yanayofanyika katika nchi ya Kongo ni maneno ya kinabii. Aibu ya nchi hii katika ngazi ya nne inasemekana ya kwamba nchi hii ni nchi ambayo imekwenda kugeuzwa na kufanywa kuwa kaburi la dunia. Ni nchi ambayo ina idadi kubwa ya watu wanaolia. Ni nchi ambayo imemwaga damu kwa idadi kubwa katika karne yetu. Ni nchi ambayo ina idadi kubwa ya wakimbizi duniani. Ni nchi ambayo watu wake hawana matumaini ya kupata amani. Lakini kwenye sifa yake inasemekana kwamba nchi hii ni nchi ambayo imejengwa juu ya msingi wa ahadi za Mungu. Kwa hiyo ikiwa imejengwa juu ya msingi wa ahadi za Mungu, hujua kwamba ni nchi hii ni nchi ambayo inatazamwa, ni nchi ambayo imesimama mbele za Mungu, ni nchi ambayo ina mpango na Mungu. Niangalie sifa yake ya tano ya nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo katika sifa yake ya tano ni nchi tajiri kuliko nchi zingine zote duniani. Nafikiri kwenye vipindi vyangu vya kwanza nimekwenda kuzungumzia sana habari hizi za sifa hizi za nchi ya Kongo. Na katika sifa yake ya tano, nchi ya Kongo ni nchi ambayo ni tajiri kuliko nchi zingine zote duniani. Hakuna nchi tajiri, wala usiseme Marekani ni tajiri, wala usiseme Ufaransa ni tajiri. Wote hawa ni masikini, watu wanaotakiwa kusaidiwa na nchi ya Kongo. Lakini kwa habari ya aibu ya nchi ya Kongo, inasemekana ya kwamba nchi ya Kongo, na ndivyo tunavyoiona, ni masikini kuliko nchi zingine zote. Waombaomba, walalahoi, watu wasio na matumaini ya kula kesho, watu wasio na matumaini ya kula baadaye ni wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Baba, tunakusihi kwa neema yako na upendo wako, tusaidie Bwana kuleta amani katika nchi yetu ya Kongo.
Nchi yenyewe ni masikini, bajeti yake iko chini kuliko bajeti za nchi zingine zote,
Ona Bwana, sisi tumesumbuka, tumeteseka Bwana, maisha ya shida, maisha ya ukimbizini.
na watu wake hawana matumaini ya kuishi, watu wake hawana matumaini ya kula.
Mungu mtakatifu, tunakusihi kwa neema yako e Mfalme, angalia nchi yetu Bwana, angalia jinsi tunahangaika katika hali ya ukiwa, hali ya taabu, hali ya shida.
Hiyo ni aibu ya nchi hiyo. Ina sifa upande mmoja, lakini pia ina aibu upande mwingine.
Bwana, tunahitaji neema yako, ponya nchi yetu e Bwana, leta amani katika nchi yetu e Mungu wa amani, ili Mungu tukapate kufaidi matunda ya nchi yetu.
Katika sifa yake ya sita, nchi ya Kongo ukiangalia ni nchi jameni yenye matendo makubwa.
Tazama nchi yetu umeiumba Bwana ikiwa na kila kitu, lakini Bwana tunashindwa kufaidi matunda ya nchi yetu kwa sababu ya kutokuwa na amani, kwa sababu ya vurugu na shida.
Ni nchi ambayo ina matendo makubwa. Ni nchi ambayo haina sheria.
Tunateseka, tunalala shida. Baba, tunakuomba utusaidie, leta amani katika nchi yetu Bwana, ili Mungu tukapate kurejea katika nchi yetu, tukapate kutumikia Bwana tukiwa na amani katika nchi yetu.
Katika nchi ya Kongo hamna sheria. Kila mtu anafanya kile anachojifikiria mwenyewe. Haina sheria.
Tunakushukuru Mungu mkubwa, kwa sababu naamini maombi yetu Baba unayasikia na atapata kibali machoni pako.
Kuna vitabu vya sheria visivyofanya kazi. Kuna wanasheria ambao hawajui sheria.
Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Unaona? Hii ni aibu ya sita. Lakini pamoja na kwamba ni nchi ambayo ni aibu ya sita, nchi hii imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Nchi hii imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Ni nchi miongoni mwa nchi ambayo ina historia ya kiunabii, ina historia ya utume. Ni nchi ambayo inasimamisha mitume na inasimamisha manabii. Watu ambao wana neno la Mungu, watu ambao watakaoitawala dunia. Na mwisho kabisa, katika sifa hizi saba za nchi ya Kongo, inasemekana wazi ya kwamba nchi ya Kongo ina sifa nzuri. Ina sifa nzuri. Ni nchi ambayo ina matumaini ya kuwa mfano wa kuigwa, nchi ambayo inasubiri kuwa nyota ya dunia, nchi ambayo watu wote watakwenda kuitegemea baadaye. Nchi ya Kongo, sifa yake ya mwisho kabisa ya saba ni kwamba ni nchi hii ambayo itakuwa msaada wa dunia yote. Mataifa yote yanajua hilo na mataifa yote yanapigania hiyo. Lakini leo kwenye habari za aibu ya nchi hiyo, Inasemekana ya kwamba nchi ya Kongo duniani kote ni nchi isiyo na mpango wowote kwa ajili ya watu wake baadaye. Ni nchi isiyo na mpango wa aina yoyote kwa ajili ya watu wake baadaye. Biblia inasema ya kwamba hakuna kitu kipya kitakachoonekana duniani. Hakuna. Ya kwamba mambo yote yamekwisha kuonekana. Na anasema ya kwamba mambo yote ambayo yalionekana, ukisoma katika kile kitabu cha Warumi sura ya 15 na ule mstari wa 4, unasema ya kwamba haya yote ambayo yameandikwa katika maandiko matakatifu katika kitabu hiki cha Biblia yameandikwa ili yawawezeshe watu kujifunza. Na pia ukirudia kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 na mstari wa 11, pia inasema ya kwamba haya yote ambayo yameandikwa hapa yakawapitia wale watu wa zamani, haya yamewekwa, yameletwa kwetu ili yawe onyo kwetu tuweze kujifunza sisi, kuangalia ni nini kizuri na nini kibaya tusienende nacho.
Pewa kuwa kama
Katika kipindi hiki cha kwanza, ngoja tuzungumzie tu, tutangaze hizi sifa za nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo ni nchi yenye maumbile yaliyo tofauti. Wala usilinganishe maumbile ya nchi ya Kongo na maumbile ya nchi nyingine. Nchi ya Kongo ni nchi iliyo na siasa zilizo tofauti kabisa na siasa zingine duniani. Wala usilinganishe. Wewe mwenyewe unaiona jinsi ilivyo. Nchi iliyotawaliwa na marais watano tangu kuumbwa kwa dunia kwa wakati mmoja.
Vyote hivyo vilitufanya
Na historia zake yani hazijaandikwa sehemu nyingine yoyote duniani. Hii nchi ni nchi iliyo nzuri, ukiona kwa macho unaitamani kama unavyotamani mwanamke. Na kwa leo hakuna mwanamke mwenye sura nzuri kama nchi ya Kongo. Ni pambo la dunia la vizazi vyetu na vizazi vijavyo. Nchi hii ni nchi iliyojengwa juu ya msingi wa ahadi za Mungu. Ni nchi ambayo ina ahadi za Mungu. Hii nchi ina ahadi za Mungu, sio kwamba ni nchi imekaa kaa, imekaa tu, imekaa kadri unavyoiona. Imejengwa juu ya ahadi za Mungu, ya kwamba kuna ahadi za Mungu zimezungumzwa kwa ajili ya nchi hii. Na watu wa Mungu wanasubiri ahadi hizo, wanazijua ahadi hizo. Ikiwa wao zijui, uhakikisha kwamba kuna watu wanajua kuna ahadi kwa ajili ya nchi hii. Nchi hii ya Kongo ni nchi ambayo ni tajiri kuliko nchi zote duniani. Hakuna nchi nyingine iliyo na rasilimali za kipekee kama nchi ya Kongo. Wala usije ukavunjika moyo kwa sababu umeiona jinsi ilivyo. Tumekwisha kutangaza aibu zake, ukasema ya kwamba hiyo nchi haiwezi kufanya kitu chochote. Ni nchi tajiri kuliko nchi zote. Wala mtu asikudanganye kwamba Marekani ni tajiri, wala asikudanganye Korea ni tajiri, wala asikudanganye nchi nyingine ni tajiri. Wote hao wamekopeshwa na nchi ya Kongo. Yeyote unayemuona anatembea leo akikanyaga wenzake shingoni, huyo amekopeshwa mtaji na Kongo. Na nchi hii tumesema ya kwamba ni nchi imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Nchi hii inaendeshwa kwa unabii na inaendeshwa kwa utume. Ni nchi hii ambayo imetegemewa kutokeza mitume na manabii watakao iongoza dunia kesho. Kama leo dunia ya leo inavyoongozwa na mitume waliotoka katika nchi ya Israeli. Nchi itakayosimamisha manabii na mitume watakaoiongoza nchi dunia ijayo kesho ni nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nikwambia ya kwamba nchi hii ya Kongo, kadri unavyoendelea kuiona, ni nchi yenye kutamanika na watu wote. Watu wote wanaitamani nchi. Ndiyo matumaini pekee ya dunia. Ndiyo matumaini pekee ya watu wote ulimwenguni. Kwa hiyo nchi hii ni bustani la Edeni la leo. Nchi hii ya Kongo ndiyo nchi ya Kanani ya leo. Nchi hii ya Kongo ndiyo Yerusalemu mpya. Nchi hii ya Kongo ndiyo mbinguni ya leo. Maandiko yamekwisha kusema ya kwamba hakuna jambo lolote jipya litakalotendeka hapa duniani. Na katika mambo ambayo Mungu amekwenda kuyatenda zamani, Mungu amekwenda kutenda mambo matatu. Amekwenda kuandaa bustani la Edeni, amekwenda kuiweka nchi ya Kanani, na akaenda kuandaa Yerusalemu mpya. Kwa hiyo tunachokitazamia, tunachokisubiri leo, tunachotakiwa kukiangalia na kujifunza ni kuonekana kwa bustani la Edeni katika nchi ya Kongo, ni kuonekana kwa nchi ya Kanani katika nchi ya Kongo, ni kuonekana kwa Yerusalemu mpya katika nchi ya Kongo.
Ndio maana tumesema ya kwamba lengo letu la kutumia Biblia leo na siku zote zijazo ni kuwatangazia raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wageni wote wanaoishi katika nchi waweze kujua mpango wa Mungu alionao kwa ajili ya nchi hii ya Kongo, ya kwamba Mungu hana mpango wa kufanya kitu kingine kipya duniani, na katika nchi ya Kongo atafanya kitu kingine kipya, isipokuwa katika nchi ya Kongo atakwenda kurudisha na kufanya yale ambayo aliyoyafanya katika bustani la Edeni, aliyoyafanya katika nchi ya Kanani. Ndiyo mambo ambayo atakwenda kuyafanya. Na tumekwenda kuangalia kwamba tumetumia maandiko haya, tuna elimu hii itolewe kwa wananchi wa Kongo waweze kujua nchi yao na waweze kujijua wenyewe, pamoja na wageni wote wanaoishi katika nchi ya Kongo pia na wao waweze kuijua hiyo nchi wanaotaka kuishi, hiyo nchi walimo ndani ni nchi gani, ili waweze kuitumia vizuri, waweze kuangalia jinsi gani wanaweza wakakaa katika nchi hiyo, wawe raia wa nchi ya Kongo, wawe wageni, wawe wapitaji, wawe wanani, ya kwamba nchi hii wewe utake usitake, historia ya bustani la Edeni litatimizwa katika nchi hii. Katika nchi hii utake usitake, historia la nchi ya Kanani litasomwa katika nchi hii. Niwashukuru sana wale waliowezeshwa na Mungu kuleta kitabu hiki cha historia ya nchi ya Israeli katika nchi ya Kongo. Na niwatangazie wazi ya kwamba Biblia hii imekuja ina walengwa wake, na walengwa wake wa kwanza ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao duniani kote hakuna nchi yenye historia inayofanana na nchi ya Israeli kama nchi ya Kongo. Katika vipindi vijavyo utakwenda kugundua wazi ya kwamba nchi ya Kongo ndiyo nchi ya mbinguni tunayoitazamia, na nchi ya Kongo ndiyo Yerusalemu mpya tunayoitazamia. Ni kuombe tu ya kwamba usipoteze muda wako sana, endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube yetu. Mafunzo na mafundisho haya yameanza na tumeanzisha rasmi, tutaendelea kuyatoa kwa kila wakati ili kuwaelimisha watu wetu waweze kujua mpango wa Mungu, waweze kujua ni nini ambacho wanatakiwa kufanya kwa ajili ya hatima yao wenyewe na maisha yao ya baadaye.
Baba, tunakusihi kwa neema yako Mtakatifu, ukatusaidie Bwana, ukaleta amani katika nchi yetu ya Kongo. Bwana nchi tumesumbuka, tumeteseka Bwana, maisha ya shida, maisha ya ukimbizini. Mungu mtakatifu, tunakusihi kwa neema yako Mfalme, angalia nchi yetu Bwana, angalia jinsi tunakaa katika hali ya ukiwa, hali ya taabu, hali ya shida.
Kipindi hiki kitaendelea kuletwa kwako na mwalimu na nabii Ngena Elélwa Wa'énwa kutoka katika kambi ya wakimbizi wa Kongo ya Nyarugusu katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bwana, tunahitaji neema yako, ponya nchi yetu e Bwana, leta amani katika nchi yetu e Mungu wa amani, ili Mungu tukapate kufaidi matunda ya nchi yetu.
Niseme asante kwa ninyi wote ambao mmenisikiliza.
Tazama nchi yetu umeiumba Bwana na kila kitu, lakini Bwana tunashindwa kufaidi matunda ya nchi yetu kwa sababu ya kutokuwa na amani, kwa sababu ya vurugu na shida.
Nikaribishe maswali. Namba yetu tumekwisha kuitoa ni kwamba ni alama ya kujumlisha 255 758 962 024.
Tunateseka, tunaona shida.
Alama ya kujumlisha 255 689 447 036.
Baba, tunakuomba utusaidie, leta amani katika nchi yetu Bwana, ili Mungu tupate kurejea katika nchi yetu, tukapate kutumikia Bwana, tukae na amani katika nchi yetu.
Mungu akubariki na uwezeshe watu wengine angalau kwa kifupi kujua hizi sifa saba na hizi aibu saba ambazo zimekwenda kuigubika nchi yetu, ambazo zinakwenda kuonekana katika nchi yetu.
Tunakushukuru Mungu kwa sababu naamini maombi yetu Baba umeyasikia na atapata kibali machoni pako. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.
Hazijaishia kwa nchi yetu, pamoja na hiyo zinaendelea kuwa mzigo mkubwa kwetu. Kwa upande wa sifa zinaendelea kuwa sifa zetu, na kwa upande kwa aibu zinaendelea kuwa mzigo kwetu. Asante sana na Mungu akubariki.